Ikitokea FAR Rabat amemfunga Young Africans, atafikisha alama 8.
Yeah. 8.
Ikitokea amemfunga zaidi ya goli moja, atafikisha alama 8.
Yeah. Alama 8. Na kwenye hiyo wiki Yanga atakuwa anacheza na Kabylie.
Then kwenye hiyo wiki Yanga atamaliza na JS Kabylie. Young akifanikiwa kumfunga JS Kabylie atafikisha naye alama 8.
8.
Kwa hiyo itakuwa sawa na Rabat.
Sawa na Rabat. Yes.
Young Africans alama 8, FAR Rabat alama 8.
Rabat alama 8.
Hapo tumemkeep constant Al Ahly kwa sababu tunaamini mechi zake zote ata top group.
Kwamba yeye ata top group. Yes.
Kwa hiyo FAR Rabat alama 8, Young Africans alama 8.
Yeah.
Ikitokea sasa kama Yanga alifungwa zaidi ya goli moja na FAR Rabat kwenye head to head, FAR Rabat atakuwa juu ya Young Africans.
Yes. Young Africans.
Kwa hiyo obvious yeye atapita.
Okay. Kwa hiyo tiebreaker, yani sasa ili kuhakikisha kwamba tunapata mmoja itabidi waangalie point mmelingana.
Head to head. Point imelingana, wanaangalia head to head.
Tunakuja sasa, mimi nilivyokuja kwako na wewe ulivyokuja kwangu, nini kilitokea?
Nini kilitokea?
Ndio maana yake.
Yes. Kwa kama wewe kwako ulinifunga moja, kwangu nikakufunga mbili, nitapita mimi ambaye nimeshinda goli mbili.
Yes. Yeah. Umeshinda goli nyingi.
Yeah, kwa hiyo ikitokea Young Africans ameruhusu zaidi ya goli moja FAR Rabat kule, FAR Rabat atafuzu.
Itakuwa hatari kwake.
Itakuwa hatari kwake.
Itakuwa hatari kwake.
Kwa hiyo FAR Rabat atakuwa juu yake na Young Africans atabaki, FAR Rabat ataenda. Ila ikitokea wamefungwa goli moja, wataangalia goal difference.
Yeah.
Yes. Au ikitokea amepata sare, Young Africans atakuwa juu, ataenda.
Hatari kwake.